Kuna grupu ambalo litatengeneza application, zitachukua data kwamba hospitali fulani na kituo cha afya fulani kinatoa huduma zipi, zitawekwa kwenye hiyo application. Kuna grupu ambalo litaenda kuchukua ramani, kwa hiyo kila hospitali itawekwa kwenye ramani na data zake zote zitawekwa pale. Halafu kuna grupu ambalo litatengeneza vifaa ambavyo vinasaidia katika swala la huduma za afya kwa kutumia 3D printing. Kwa hiyo watadesign kwenye kompyuta na wataprint. Lakini kuna moja ambayo ni interesting, darasa ambalo litatumia drone ili kuweza kubeba dawa pamoja na damu kutoka kituo kimoja kwenda kingine, ambapo kuna changamoto, kuna baadhi ya vituo ambavyo vinakuwa vimemiss dawa ama kuna umuhimu wa kwenda haraka kubeba huduma fulani kuipeleka sehemu fulani haraka. Kwa hiyo wao watajifunza jinsi ya kuiprogram drone. Sasa hivi sisi tunafahamu wengi wanarusha tu drone na kupigia picha, ila wao watajifunza jinsi ya kuiprogram kwa manual pamoja na automatic mode, halafu jinsi gani wanaweza wakazidesign ziweze kuwa zinaweza kubeba vitu na kutatua matatizo. Mategemeo makubwa sasa hivi vijana ambao tupo na vijana ambao wapo ndio kizazi cha baadaye. Kwa hiyo wao kuweza kuhusika katika kempu hii wiki moja, wiki moja ina impact kubwa, kwa sababu hawa vijana watakaporudi makwao ndio wataenda kuwainduce wanafunzi wenzao pamoja na kuanza kufanya bunifu zao. Tumeona kwenye kempu zilizopita tuna vijana ambao walikuwa na project zao na sasa hivi wana makampuni wameajiri watu. Kwa hiyo imagine watu 70 wakaenda wakaanzisha viwanda huko kwao na wakatengeneza ajira, ni ajira ngapi zitakuwepo Tanzania?